Ngoma iwaki na tuko katikati.
Washa kaka. Eh? Inawaka?
Eh, eh.
Jamani, kama mnavyotuona hapa hatuogopi. Mzigo umewaka.
Eh.
Imezima.
Wewe usiongelee kwa sauti.
Kitu.
Ewa! Wajama we.
Tuko Mbeya. Kuvaa boya ni umama. Mwanaume kuvaa boya ni umama. Mwanaume kuvaa boya huo ni umama. Boya tuvai na tuko ndani ya maji. Tupo Kyela.
Unatuambia nini?
Tupo Kyela na hakuna kitu anatufanya.
Tupo Ziwa Nyasa.
Kyela. Matema Beach. Tupo Kyela.
Tupo Kyela, tuogopi.
Katikati ya maji.
Onyeshe kote kule. Hamna sehemu ambako hata tukinadilie.
Hebu unavyotuona hapa. Unavyotuona hapa. Tukipata ajali hatuna kutusaidia, hatuna msaada na hatuogopi.
Na hatujavaa maboya.
Maboya, kuvaa boya ni uboya.
Maboya. Unavaa boya, we boya ni.
Mwanaume unavaa boya, we boya.
Kaka, hebu nifundishe kuvaa.
Wewe panda boya, eti panda boya. Panda boti, vua boya. Unanipa mi boya. This is life.
Tukaangalia na samaki za rangi kule, mkiongeza dau kidogo.
Oya. Nipo Kyela hapa.
Eh.
Nipo Kyela Matema.
Eh.
Tuna enjoy.
I say Wakurya tunawachekea sana. Wakurya tunawachekea sana. Hasa hivi imagine niko Musoma hapa, nipo chooni. Nini hiki? Spidi yote ya nini jamani? Hata kama ni wewe, hebu vitu vingine tufanye tu mfano. Nikuchukua wewe Mkurya, umalize mambo yako tukuchambe. Nikuchukua wewe Mkurya, umalize mambo yako tukuchambe. Sawa, nyinyi wababe hatukatai, watu wa mapanga. Jamani, hii spidi si bora panga sasa. Hebu imagine speed. Hivi mnajua jamani, kuna tofauti gani na watekaji? Yaani kuwekewa kidude chooni. Unatofautiana nini na watekaji? Si bora watekaji kuliko nyie. Hii speed yote jamani. Sawa, nyinyi Wakurya ni wababe. Ndio kwenye mambo mengine huko inapofikia sehemu kama hii hapa, basi hata muiheshimu. Heshima iwepo. Basi tupeni heshima hata kidogo. Nikuchukua wewe Mkurya uje nikuchapie hii speed. Umemaliza kujisaidia, nikuchape na hii speed. Jamani, serikali iingilie kati. Musoma na ripoti nikitoka Mara, Musoma. Hapa ni Musoma. Serikali naomba muingilie kati. Vyoo vya Musoma tunanyanyaswa. Ona. Si watekaji hao. Ah. Bane. Ndio maana mapori watu wanajisaidia mapolini sababu hii hapa. Hebu imagine wewe, yaani tulingane kwa nini tu? Mfano haya. Najaribu kuflash ndala uone kama yeye. Eh? Ngoja. Umeona? Umeona ndala anatembea, angalia. Eti huu ndio mwili wa binadamu wameweka idude. Ndala hiyo. Umeona hii speed? Kwa binadamu. Ah, acha niangalie namna nyingine tu ndugu yangu. Hii dude silitumii. Mimi tu namna nyingine hapa. Tukitumia hiki baada ya siku mbili ripoti zaanza kutoka. Si unini nini washamili mara. Eti nini nini kwa wanaume washamili mara. Kumbe chanzo hivi hapa. Check hii speed.
Okay, nimezipokea kwa masikitiko hizi habari za kuna mtu mmoja anawasema vibaya chekeshaji, sijui machawa, sijui wasanii kuchukua fomu za kugombea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. So nataka twende kisomi, twende kwa takwimu sasa. Nikwambie kitu kimoja, rudi kwenye database zako nikukumbushe kitu kimoja. Kamsome mtu mmoja anaitwa, mimi napenda kumuita kwa surname, anaitwa Zelensky. Huyu Zelensky alikuwa ni mchekeshaji, mwigizaji maarufu sana. Kaendelea na programu zake, lakini ilipofika mwaka 2015 akaanzisha kipindi kimoja cha kuwa anarusha vipindi vyake ambavyo anaigiza kama rais. Yes. Inamaanisha ni nchi gani? Hiyo ni Ukraine sasa. Huyu anaitwa Zelensky. Ukraine akawa anarusha vipindi vyake kuanzia 2015 akiigiza kama rais.
Ilivyofika, ni mchekeshaji huyo. Ilivyofika 2018 akatangaza nia ya kugombea kuwa rais. Yes, unaelewa, kugombea kuwa rais. Lakini ilivyofika 2019 na kuhakikishia yule mtu ambaye surname yake mimi napenda kumuita Zelensky alifanikiwa kuwa rais wa nchi. Na nchi gani naizungumzia mimi? Ni Ukraine, ambao unaifahamu mpaka leo, mpaka anavyoongea sasa hivi, huyo ndo rais wa Ukraine, alikuwa ni mchekeshaji. Hasa wewe unalalamika eti wachekeshaji wanachukua tu fomu, wasanii wanachukua fomu, machaa wanachukua fomu. Mimi naelewa ni kwa nini, kwa sababu ukiona mti unapigwa mawe sana, huo ndo wenye matunda. Baba Levo anatikisa vichwa vya watu Kigoma. Baba Levo ndugu yangu, utawaua, utawaua. Mimi niseme ukweli, mimi nimekaa sana Kigoma na namjua Baba Levo vizuri, najua power alionao Baba Levo kwa Kigoma. Kitu ambacho watakifanya CCM wakisema wamweke Baba Levo agombe pale Kigoma, kuna watu watajinyonga kwa stress, kwa sababu namjua, of course ni mtu ambaye amegombea udiwani akiwa sio CCM, si unanielewa? Yaani aligombea udiwani sio CCM na akapita, na akapita. Sasa imagine eti Baba Levo anarudi Kigoma kama CCM agombee ubunge, eti umsimamishe na ule mtu. Nikae kimya tu. Kweli niseme kwa watu wa Kigoma, bahati kubwa ambayo mimi binafsi nina feel kumuona Baba Levo anagombea, kwa sababu najua roho yake nje na maneno yake ya nje anavyoongeaga, si maneno unajua ni karakta yake alivyo, ni mlopokaji, anajiongelea zake ukweli. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye akija hata jimboni akikuta mavitu amekaa hivyo, anakuja kulopoka bungeni. Kwa nini tusimchukue mtu kama huyo? Analopoka bungeni tu, jamani, haiwezekani, nataka barabara. Barabara, wana Kigoma wanataka barabara. Yaani kwa hiyo tumwache kama mtu. Kwa hiyo mimi binafsi it's like jokes, lakini niwaambie tu ukweli, Baba Levo binafsi mimi namuunga mkono 100% na nitakuwa naye kwenye harakati zake mpaka mwisho. Akifeli sawa, kucheka kupo. Kucheka tupo tutacheka, lakini mimi naamini CCM akimsimamisha mtu kama Baba Levo, biashara imeisha. Anakubalika, ana legacy, kuna vitu amejiwekea, watu wanamwamini, watu wanampenda. Na mimi naongea kama mtu wa Kigoma kwa sababu namjua Baba Levo kwa misingi yake ya Kigoma. Wakimsimamisha pale, kuna mtu anajua hapo bado hajasimamishwa, kuna mtu ashaanza kupandisha stress. Kwa nini wasanii wachukue fomu? Kwa nini jamani? Sasa hivi niko Mwanza hapa, nimekuja kwa ajili ya kampuni yangu ya Magic Builders International. Tuna semina na mafundi siku ya kesho. Tuna semina na mafundi siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 I think, yeah, ndani ya MK Hotel. Hapa ninavyoongea nyuma yangu hii ni MK Hotel. Kwa watu wa Musoma mnaelewa. Mafundi wote tukutane hapa, mafundi wote tukutane MK Hotel kwa ajili ya kupata semina kutoka Magic Builders International. Sio semina tu, ni semina na mengine mazuri kibao. Uliza mafundi mikoa mingine ambayo tumewatembelea walienjoy vitu gani. Sasa ni zamu yenu. Kuna mtu ataondoka na pikipiki, kuna mtu ataondoka na zawadi mbalimbali, lakini kila mtu atatoka ameenjoy. How? Tukutane MK Hotel.